Bwana asifiwe tena. Naitwa Flora, nadhani mnanijua. Nashukuru Mungu, nimekuwa ninasumbuliwa na tumbo, naumwa tumbo mno kuanzia mwezi wa 6. Nikaenda hospitalini wakanipima, wakaniambia ni amiba. Nikapewa dozi, nikamaliza dozi, lakini bado tumbo ikawa inaendelea kuniuma, inaendelea kuniuma hivyo. Wiki hii nikawa naumwa na tumbo, ilipofika usiku nikampigia mtume. Nikamwelezea naumwa mno, nikaingiwa na hofu, nikaona kama sijui nakufa, yani hata sielewi.
Ulipoteza direction kabisa.
Nikawa pia naangalia kwenye mtandao, naangalia hii kirusi cha corona nini, naangalia unaharisha, nikasema ndio hiyo yenyewe ninayo. Basi baba akaniombea, akaniambia nishike tumbo, akaniombea, akaniambia nichukue maji, akaombea maji. Nilipokunywa ile maji pale pale nikapona.
Mpe Bwana makofi ya shangwe.
Mpaka leo siumwi tena tumbo, nimeacha dozi, sijameza tena na siumwi wala sijapata shida yoyote. Shida yangu ya pili, mume wangu alikuwa na matatizo kidogo, akawa hana kazi. Nikawa namuomba Mungu apate kazi, apate kazi, apate kazi. Lakini nashukuru Mungu sasa amepata kazi nzuri mno.
Patie Bwana makofi ya shangwe.
Shida yangu wa mwisho, baba alinitamkia nikasafiri nikaenda nje, tukawa tunasubiria biashara fulani hivi ya kuleta wageni. Tumeenda tukakutana nao, bado tukawa hatuna majibu. Lakini nashukuru Mungu Baba, imetimia, wale wageni wamekubali, ila wamesema wafanyi biashara na bosi wangu kama sipo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tumeshaandaa ofisi Zanzibar, wanaingia tarehe 15 mwezi wa 9, walikuwa wanaomba na mimi niwe kwenye kikao.
Ndio. Safi kabisa. Mpatie Bwana makofi ya shangwe. Haya ndio mambo ambayo Elisha alitamka yakatokea, na leo yakatamkwe yatokee. Patie Bwana makofi ya shangwe. Basi naomba ukae.